Na ni kweli inafaa tumtumikie Mungu.
Amen.
Kama tulijitoa kupokea Bwana Yesu kama Mwokozi wa maisha yetu, inabidi tumtumikie, na sio jambo la kigeni kwetu, ni jambo la kawaida. Kadiri nilipo hapa mimi, hii ni mara yangu ya kwanza niseme huko Marekani. Ninapanda kwa mitandao mahubiri ya usiku, maibada ya usiku kwa mitandao, napewa mahubiri na hubiri, lakini siyasimama mbele ya wana wa Revive kutoa neno la Mungu. Na leo ninafurahi sana. Wale ambao wanijui mimi kwa majina ninaitwa Sindi Wisisi. Nina mke wangu ni Sera Wanyange, mnamjua yuko pale. Nina wajukuu wangu, nina watoto wangu, bakina Serafina biko pale, saa vile wajukuu bangu, wakina Yoeli wengi mnawajua. Nina mabinti wawili, lakini kuna mgisi wananiita, wanakuwaka wanaacha moya mtoto wangu. Kila mtu baba tengeneze. Sasa ule bilombele mule mwachia nani? Ana mtoto wangu. Mnaniita baba tengeneza, mnaniita baba bilombele. Wale ndio mnafurahisha roho yangu, watoto wangu wote Mungu mnakumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Tusikamate maneno mengi, nishajitambulisha. Tutaenda kusoma kitabu cha wasomaji, mtusomee. Tutasoma kitabu cha Mithali, Mithali ya Solomon sura ya 4 mstari wa 20 hadi 27. Mtusomee pale wasome.
4:20 mpaka 28.
Ya.
Tunasoma kwa jina la Yesu. Mwanangu, sikiliza maneno yangu, tega sikio lako uzisikie kauli zangu, zisiondoke machoni pako, uzihifadhi ndani ya moyo wako, maana ni uhai kwa wale wazipatao na afya ya mwili wao wote. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchem za uzima. Kinywa cha ukaidi ukitenge nawe, na midomo ya upotovu uiweke mbali na wewe nawe. Macho yako yatazame mbele na kope zako zitazame mbele yako sawasawa. Ulisawazishe pito la mguu wako na njia zako zote zithibitike. 27 mwisho. Usigeuke kwa kuume wala kwa kushoto, ondoa mguu wako maovuni. Amina.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunasikia sisi wote Kiswahili kiko wazi, gisi msomaji wetu alitusomea. Mwenyewe anaweza kuandika, ataandika kichwa cha neno. Tulisikia kichwa cha neno la utangulizi ilikuwa uaminifu na imani. Na mimi kichwa changu cha somo langu la leo ni maonyo kuhusu kushika njia ya haki.
Amen.
Maonyo kuhusu njia ya haki, kushika njia ya haki. Maonyo kuhusu kushika njia za haki. Hili ndio kichwa cha somo. Na katika somo ambalo tumeenda kusomewa, kuna neno kubwa ambapo nilionifurahisha ili tupate kushare pamoja kwa siku ya leo. Ni neno gani? Ni ule ule mstari wa, ngoja niangalie kuna ni ule mstari wa 23 unaosema, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokapo chemchemi za uzima. Bwana Yesu asifiwe. Katika mwanadamu hii iko saa vile somo hili iko saa vile mtu, saa vile baba, saa vile mimi hapa ama vile mwingine.
Iko anataka kumuaga mtoto wake, sawa vile wosia, sawa vile mukiwembe tunaita usao. Anataka kuachia mtoto wake usa. Akamwambia baba, ushike hivi mimi nakwambia, itakusaidia katika maisha yako yote na itakufanya uwe vizuri katika maisha yako yote. Zaidi sana sisi Wabembe tunakuwaka na ile nani saa ile desturi. Mzee anataka kufa, akusema neno, mzee anaweza kufa vile vile. Na ndo hivi mzee Salomoni alikuwa alisema sawa vile kuacha usao, sawa vile walitusomea. Na cha mwisho alikuwa kukonkrira, akasema ulinde sana moyo wako. Alisema alinde sana kama vile alindavyo vitu vingine. Sawa vile unalinda pesa zako kubanki, haupendi mtu aguse kubanki yako, unalinda sana. Sawa vile unalinda watoto wako munyumba, haupendi mtoto akilia, nani yule mwenye anapiga mtoto wangu, unamulinda. Lakini yeye alisema ulinde sana sasa moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Tulinde sana moyo wetu. Mwanadamu ana sehemu mbili. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha ya mtu hapa, mimi niko na roho na niko na moyo. Unaelewa vile Wakristo wenzangu? Mwanadamu ana sehemu mbili, ana moyo na roho. Roho ndo hii yenyewe tuko nayo, uno mtima ino na angaino yangi. Ndo moyo, ndo roho. Na moyo ni ile kitu chenye asionekane na macho. Kile kenyewe kinafanyika mtu akifa, nacho kinatoka deja mu mwili wa mwanadamu. Ndo kenyewe kitaenda hukumiwa kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndo kile kenyewe Salomon alisema ulinde sana kale ka kitu kale. Ulinde sana moyo wako, kwa sababu pale ndo kuko chemchemi ya uzima wako. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati mwanadamu anakufa, kale kamoyo kanatoka yako kanaendaka juu ya nani ya sanduku hivi, batu hawaoni hata hivi hatukaone, lakini tu kunako mumwili. Hii roho yenyewe tu kunayo itaoza, lakini kale kamoyo akataoza. Kenyewe kale anatuambiwa tulinde sana, tulinde sana kale, kwa sababu kale ndio kenyewe kataenda fika kwenye hukumu. Kale ndio kwenye wako unalala unalota, niko Kongo, unacheza na wenzako. Si wakati tulikuwa tunakunywa pombe, mnaingia mpombe, mnakunywa, mnakunywa, unalewa, ni yako hapo tu au kamoyo ndio kenyewe kanafanya kila kitu. Mimi nalota nilikuwa narogwa, ni kale kamoyo kale akakufake wala akalalake. Bwana Yesu asifiwe. Na kale ndio tunaomba kwa siku ya leo, Wakristo wenzangu, tukalinde sana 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 kuzidi vitu vingine vyote katika maisha yetu. Ukikalinda wewe huku mfalme kabisa, siku ya kwenda kule kwa Mungu kwenye tunatarajia wewe unatembea tu huko sawa, na utakalinda kwa namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Kale ka kitu tutakalinda namna gani? Kuna mama ananiambia hata mawili tu kwa kukalinda. Kuna mmoja pale anaweza kujitoa, mbona sawa mama, tutakalinda namna gani kale ka kitu kasiende hukumiwa?
Kuachana na dhambi.
Asema kuachana na dhambi.
Kuachana na dhambi.
Hii ni ya kwanza. Kwa kulinda sana moyo wako mwenzangu, ulioko hapa, ulioko mahali kwingine, uachane na dhambi. Dhambi ni mmoja wao wa kutuma kale ka moyo wako kataenda kuhukumiwa. Wewe ukiendelea kutenda dhambi, ukiendelea kufanya dhambi, ujue kama kale ka moyo yako kataenda kuhukumiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine anaweza ongeza kangine, wakina mama, wakina baba, wa vijana, biko wazi ni vingi tu, na tunaviwiliwa hapa, si wenyewe tunavisoma Biblia. Ukifanya hiki ni dhambi, ukifanya hiki ni dhambi, ukiiba ni dhambi, ukifanya hivi ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Tuwe Wakristo wa kukumbuka maneno ya Mungu. Nashangaa sana watu wanakosa kutaja hata kuiba au ni kosa. Ni yale makosa ambayo tunatumika katika maisha yetu. Hatupendi kupendana, hatupendi kusameana, hatupendi kufanya chochote. Ile yote kama ungana na vile ndani ya roho yako wewe uko unatafutia moyo wako kaburi la mauti. Kama upendi kusamea mwenzako, kama upendi kupenda mwenzako, kama upendi kufanyia kanisa kitu, kama upendi vitu ni vingi tu, ujue kama wewe uko unatafutia nani roho moyo wako, uko unajitafutia moyo wako shimo la hela yende jela. Bwana Yesu asifiwe. Kwa siku ya leo tuende kukamilisha katika kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari ile ya 8 tu. Tuone Mungu Biblia inatuambia kwa kukamilisha kale kaneno kake. Mathayo sura ya 5 mstari wa 8 tu, ile ni verse moja.
Anasema hivi: heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Pale Injili ya Mathayo inaenda kukomalisha. Heri wenye moyo safi. Moyo ni nini? Tunataka kusema ni kale kabwana kenyewe akakufaki. Wenye kuwa na kale kiko safi, wale ndio wataenda kumuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kamoyo kako wewe kuko wapi kwa siku ya leo? Kale kamoyo kako kiko safi ili upate kumuona Mungu? Hili ni swali lako na swali langu, kila mtu awe anajiuliza yeye peke. Ajiulize saa zote, mimi moyo wangu kabisa uko safi ili nipate kumuona Mungu? Kama tunateseka hapa, tulienda angaje vita na shetani wakati tuliokoka, tukaangaje vita na shetani. Na ule shetani hatuwezi kumshinda kabisa bila kutia vitu vyote kwa Mungu. Tumtumainie, tufanye vingine vyote vile wenyewe Mungu Biblia inatuamuru. Wakristo wenzangu, na mimi na nyinyi, sina mengi ya kuwaambia kwa siku ya leo. Na Wabembe wanasemaka mmembi chuta tirusha viunga, ile yanatosha. Mwenye ana masikio ya kusikia asikie jinsi Roho ya Bwana inasema. Amen, amen, amen. Mulinde sana mioyo yenu ili mupate ufalme wa Mungu, ili mupate kumuona Bwana Yesu.